Amecheat uta stay? Will you stay? Will you forgive? What happens?
Nitamuuliza tu kwa nini alicheat.
Okay.
Kama ilikuwa tamu hivyo tu.
Allah.
Kama anaweza improve pia mimi ama walimpea stingo mpya kitu kaa hiyo.
We, hapana jaribu.
Really?
Naelewana tu. Siku hizi hakuna kuachana. Unaachana unaenda wapi? Mimi nirudi Webuye ho. Mimi sirudi Webuye. Mi nakaa Kitisuru mpaka mwisho. Sirudi Webuye OBINNA, nakaa Kitisuru kwa mansion.
And it is so beautiful.
Okay.
Sasa akicheat nitavumilia, nitamsikiza, aniambie kwa nini. Alafu penye nimekosea nitarekebisha.
Okay.
Wewe na Diana mshai date? Nimeuliza tu. Wewe na Diana mshai date?
First of all, I don't kiss and tell.
You go kiss and tell na wewe na Morgan OBINNA Bahati. Morgan ni mtoto wa OBINNA guys. Nilienda kwa OBINNA nikaona karibu nione picha, nilikuwa naangalia picha zake akatoanisha mbio ni kama ningepata ya Morgan.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Juu wewe na Morgan ni hivi. Mlikuwa mmeanza kuwekea Victor Wanyama, lakini Victor Wanyama tunajua kichwa ya Waluhya. Tunajuanga kichwa ya Waluhya na kanga kama ya mpira ya football. Hii ya Morgan ni kichwa ya OBINNA.
Will you keep quiet? Chai. Chai.
Oh, come on, man.
Wewe na
Morgan was adopted. Diana didn't even give birth to Morgan.
Mbona unafanana eh?
Watu fanana.
My lord, ati watu fanana.
He's my doppelganger.
Hakuna, ama wewe ndio uliwaachilia mahali.
Allah. Allah. Allah.
Na hujachukua? Tuambie tu kweli. Juu ukiangalia tu Morgan na OBINNA.
Oh my God.
Hapa. Sasa yeye anaitwa Morgan OBINNA Bahati.
God have mercy upon us.
Si mnafanana lakini. You look together.
Nimeona hizo video watu wanatuma. But I will just tell you on this show.
Sema tu ukweli tu, sema tu ukweli.
No, hapana. Mimi wangu wenye niliwachilia niliwa collect.
Au kuhusika mahali?
Hapana.
Hamkupatana mahali mkaleo tu hivi kidogo mka.
Nope. And also juzi nimekupeleka kwa ile orphanage yangu pale Mwiki inaitwa Blessed Assurance Children's Home.
Yes.
Nikakuintroduce kwa watoto wetu wawili.
Yes baby.
The lady and the guy. Hao ndio sasa wetu wenye wamejoin.
Yeah.
Okay? Hao ndio wetu, hatuna wengine.
Wait.
Okay.
Sasa useme oh.
Okay.
Jiintroduce, ambia wale watu wewe ni nani.
Ambia wase ni nani, wewe ni nani?
Mimi ni Bahati Junior mimi.
Okay.
How awesome is this kid right now? This is Bahati's son.
Kapwa kapwa.
And we get to meet him for the first time. Bahati Junior, habari yako?
Nzuri.
So unakuwa umelala sahi?
What are you saying, bwana?
Mbona hujalala?
Mimi.
Eh.
Sisi tunapiganga maraundi.
Because you are useless man.
This is so awesome. Bahati, who's this? Who's Bahati Junior?
This is Morgan. This is Morgan, my adopted son. Yeah.
How old is he?
No, my son. Wacha niseme my son.
Yes, your son. How old is he?
My son. 4 years.
He's 4 years old.
Niwaambie ukipata pesa kwa hii maisha jispoil. Mimi nimekuja kutafuta hoteli ndio nikipata pesa yenyewe ni jispoil.
Okay.
Sasa nika hapa hivi siwaambii ni wapi lakini majuu kidogo, najaribu kushtua minyoo kidogo. So nimekuja out, msijali nitakula nini. Ngoja kidogo. Pause. Pause kidogo. Hey, sijui.
Nimemwenza.
Nilikuwa nimekumiss.
Okay.
Yes.
Nimekukawia.
Wewe uko smart. Niko. Hey, nilikuwa nimengojea wewe, sioni kama nimekutana na wewe.
So hii ni invite ya mtoto wetu.
Wey!
Allah.
Saa tano nakutana na mtoto wetu na bwana yetu.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Hey! Yaani mmeni invite nikaa. Hayo naye siwezi kosa.
Lazima.
Ah, ni saa ngapi nisikuje asubuhi na mapema?
Saa sita, saa sita kabla jua yani kuwe kali ama ipoe.
Saa 6 ya mchana. Ah, nakuja kuona husband wetu na mtoto wetu. Thank you so much. Nilikuwa nikutafute nikuulize mbona mimi hujani invite. Nilikuwa naona wivu nikasema wacha nitulie, mimi unajua ndio eh? Mimi ndio the best. Ndio nimeletewa. Mimi ni wa mwisho kupewa.
Ndio wa mwisho.
Eh? Continue. No problem.
See your life guys. Sasa saa tu mimi ndio huyo naenda kutafuta kais kazuri ndio nitafuta walking style ni square napita kama nateguka kwa mbele ya crush wangu. Saturday niko hapo. Thank you so much.
Hey. Yeah, so see you guys on Saturday. Are you invited?
Yes.
Kukubaliana na mimi nawauziaga mtushi online.
Na wanabuy?
Yeah, vibaya sana. Actually my sales zina happeningi TikTok sana. Cause naendaga live, I show them what I brought from Sokoni and they buy from there. Yeah.
So hata duka ufungui. Duka ni TikTok.
By the time hizo mzigo zimefika hapo kwa duka, hata si post. Nauziaga tu live na zinaenda.
Watu washajichukua zote.
Hata naendaga UG kuchukua handbags, nikizileta zinaishaga in 2 ama 3 days. So, yeah.
Is that serious?
Yeah, My friends on TikTok wananisupportigi sana.
It's good business.
Sana.
Oh, that's good business.
Yeah.
Umosh. Gikomba, eh? Gikomba tu soko ni siku gani?
Mombasa soko ilikuwa ni Friday, Saturday na Thursday.
Umosh, nataka mu find out. But sasa unajua utakosaje kunirejea kama chali yako ni Joho.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Wewe, no, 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 no.
No, see, there's rumors in the street that you and Joho are dating.
So ngoja nikuulize, rumors zote zenye zinakuaga huko nje zinakuaga true?
No, me I figured that's why yule alikuwa anaringia, I'm like, mimi pesa za Joho mimi siwezi kuzifikia hata an inch. Ana pesa zake. Mwanaume ana heshima zake. Alafu ile ni bosi wangu, mimi siwezi ku cross sword. So nikasema, ah,
Hapana, hapana.
You're not dating.
No, I have never even sat down with him, no.
001. Kenyan boy. Sat down only and lie down.
No, no.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
No, by the way, let me just put it out there. Mimi and Joho have nothing going on, had nothing going on.
Why do people think so though?
I don't know, watu wanakuanga tu na hii perception ya kuwa msichana yoyote mwenye ametoka Mombasa. Because I don't know why people refer me to socialites. I'm not a socialite.
Bwana, bwana, watu si wajinga bwana, watu si wajinga vile mnadhani.
For real?
I'm not. So I don't know why people tend to think. And the good thing is there's nothing out there to prove that I was even with him. Me hata
No face, no case, eh?
Nothing. I swear.
Nimekuseti ukaangukia.
Sijaangukia. No, sijaangukia.
Si umesema no face, no case.
There's nothing, there's been nothing and hakuna kitu itawahi. Me and Jozi.
You don't think he's potential?
I respect him for who he is, but hakuna kitu kama hiyo.
Cheat uta stay. Will you stay? Will you forgive? What happens?
Nitamuuliza tu kwa nini alicheat, kama ilikuwa tamu hivyo tu.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Eh? Kama anaweza improve pia mimi ama walimpea stingo mpya, kitu kaa hiyo.
Allah. Allah.
Naelewana tu. Siku hizi hakuna kuachana, unaachana unaenda wapi? Mimi nirudi Webuye ho. Mimi sirudi Webuye.
Mi nakaa Kitisuru mpaka mwisho. Sirudi Webuye Obinna, nakaa Kitisuru kwa mansion.
Okay.
Sasa akicheat nitavumilia, nitamsikiza aniambie kwa nini.
Wapotezee malengo yao. Kama wana hamu zilizopitiliza, sisi wanawake tuko wengi kuliko wanaume. Wako wanawake waliobahatika wameolewa. Wanawake waliobahatika wameolewa ni wachache. Wengi sisi hatujaolewa. Kwa hiyo tunawaomba kama wanaona wana hamu zilizopitiliza, ndoa za wake zao haziwatoshi, wasiende kwa watoto, waje kwetu, tukutane barabarani huko, tutawapa.
Jataja jina.
Nawaambieni ukweli, huna haja ya kuhangaika na kumnajisi mtoto mdogo. Huna haja ya kwenda kwa watoto wadogo, hata kama ni mganga wa kienyeji kakwambia kwamba anatakiwa mwanamke, usihangaike na watoto. Sisi tuko wengi na sisi tuna hamu kwamba ndampata lini mwanaume.
Allah. Allah.
Njoo kwangu, tutakutana na mimi, na mimi nitakupa tu kama una shida hiyo.